Ubaba na uwana linaweza likawa swala la mtu mmoja kwa mwingine, lakini linaweza likawa swala la mtu na kundi, kama mimi nilivyo na MTBC. Sasa sio kila mtu aliyeko hapa MTBC ni mtoto wangu wa kiroho. Wengine wako hapa kama wasikilizaji. Katika kila kanisa kuna makundi manne. Kwanza, walalamishi; pili, washindani; tatu, wabia; nne, wana. Kila taasisi ina watu kama haya. Hili kanisa tulianza na huyu mchungaji, isingekuwa ile sadaka yangu ya kwanza niliyoitoa hapa, kanisa lisingeanza. Mbia huyo. Mwingine, pasta leo amehubiri, lakini kama pasta angenipa ule ujumbe au angehubiri hivi, mshindani wewe. Sauti ya vyombo leo ilikuwa juu sana, inaumiza, watu wanacheza pale madhabahuni bila hata nidhamu. Mlalamishi wewe. Kila kanisa lina watu hawa, lakini kuna wale wana, wale wanaosema hapa ni nyumbani kwetu, huyu ni baba yetu. Kinachozuia swala la ubaba lisiwepo ni kwa sababu watu wengi sana wanataka uhuru, uhuru wa kujitawala, kujiongoza na kuishi wenyewe. 90% ya watu tulionao kanisani ni watu ambao wanahitaji masahihisho. Ni 10% tu ya watu ambao wanaweza wakajiongoza wenyewe. Watu wengi wanataka sasa hivi, nao nao, nao nao ministry, nao nao church. Kukosa uvumilivu kunazuia nafasi ya watu kukua na kuingia katika nafasi ya uwana.